Ndio, nipo hapa.
Vipi lakini?
Safi kabisa.
Mambo yanakwenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alama 3, goli 4.
Bwana, tuambie ushindi wa leo umeupokeaje? Maana nimeona mitandaoni huko nikaingia chapo na kuchungulia majirani wanazungumza nini? Nasikia bomu mochwari.
Hamna. Kwani hao wenyewe mbona jana walipiga bomu mochwari? Tena kwa mbinde na kwa fujo kila aina. Kwa hiyo sisi kusema swala la bomu mochwari si kwetu alipo. Sisi tunachoangalia kila timu ambayo tutakutana nayo mbele tuchukue alama 3 kwa sababu tunaufukuzia ubingwa. Nadhani unaelewa. Kwa hiyo kila ambayo timu tutakutana nayo si ni kuiadhibu tu. Yeah.
Pengine namna nilitazama kocha amefanya rotation leo hii, nikatazama mle ndani nikakuta kuna wakati walikuwa wanacheza wachezaji wa kigeni wako wawili tu, ambaye alikuwa golikipa na Tule. Umetazama kwanza hicho umeona?
Unajua Benchika.
Wewe Benchika?
Ndo nakwambia huyu.
Mimi si Benchika eh?
Oya we, ngoja kwanza.
Tuendelee hapo hapo.
Eh bwana, huyu kocha bwana.
Kocha nani?
Anatufanyia jina lake linanitoka kocha wangu Baka.
Nakumbuka Benchika.
Bwana, nimekumbuka mbali sana.
Tunaruka nayo.
Majina yanafanana makocha wetu unajua. Steve Barker unajua anachokifanya ni kuwaongezea nguvu wachezaji wetu ambao walikuwa hawajapata namba, na kadri wanavyozidi kuendelea kucheza kama Morris sasa hivi kila mechi anaocheza anazidi kuimprove zaidi, kwa sababu ni wachezaji ambao walikuwa wamekaa benchi sana, lakini sasa hivi wanapopata nafasi inawasaidia nao kujiamini na kufanya vizuri katika kila mechi ambazo mwalimu anawapanga.
Pengine leo Morris Abraham baada ya muda mrefu tunamuona naye kaingia nyavuni. Kuna namna ile ameshangilia kaweka mpira kwenye jezi kama anasherehekea siku ya wanawake, lakini imeacha sintofahamu au kuna mtoto.
Hiyo itakuwa siri yake mwenyewe. Hiyo siri yake, kwa sababu kuna vitu vingine wachezaji wetu hawa wanashangilia wanakuwa na maana zao tofauti wenyewe wanavyofanya. Kwa hiyo baadaye tutajua nini ambacho alifanya vile, alikuwa anamaanisha nini.
Siku ya wanawake pia leo.
Ndio sahihi kabisa. Na inawezekana sasa kuna kichanga kinakuja. Kwa hiyo yote yote inaweza ikawa anashangilia kwamba anafurahia kwa siku ya wanawake maana amezaliwa na yeye. Kwa hiyo inawezekana akawa anashangilia hivyo, au inawezekana akawa kuna kitoto kinakuja vile vile, inawezekana kwa sababu yeye ndo anajua.
Upande wa Clatous Chota Chama, pengine namna ambavyo anaendelea, kuna wakati unaona anaichezesha timu ambapo si matarajio ya mashabiki wengi waliona kama Chama mpira umeisha. Pengine unamzungumzia?
Chama kiukweli mimi nasema Simba kaiweka mabegani. Na ukimsikia shabiki yoyote, sio wa Simba tu, aina yoyote ile anamzungumzia vibaya Chama, basi ujue hajui mpira.
Ujue?
Hajui mpira. Ila kwa sasa Chama ndo Simba kaibeba mabegani. Yaani Chama tuseme kama kakabidhiwa yeye Simba. Na unaona anavyocheza na akitoka vile vile timu unaiona inavyocheza. Kwa hiyo ujio wa Chama na uchezaji wake kadri siku zinavyozidi kwenda, yule jamaa anacheza dunia nyingine. Yaani Chama tunasema wa dunia nyingine kabisa yani.
Bwana, shukrani sana.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi.